Yo taswira ya moja kwa moja kutokea eneo la Gatundu South ndani ya Kiambu County kwa mara ya pili baada ya Raila Odinga kutangaza maandamano ya mass protest hapa nchini. Wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na Wakenya ambao wameweza kuchoshwa na gharama ya maisha hapa nchini wameweza kuingia mabarabarani wakiwa wanaandamana kuelekea katika nyumbani kwake aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Wafuasi hao waliweza kuandamana huku wakiwafukuza maafisa wa polisi pamoja na wakidandia gari ya maafisa wa polisi ambayo ilikuwa imebeba maafisa wa polisi huku wakiendelea kuwafukuza. Wakaaji hao wa maeneo Gatundu waliweza kuandamana kwa mara ya pili wakiwa wanasema kwamba gharama ya maisha hapa nchini imeweza kukaa mbaya, huku wakiwa wanalalamika kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuwaacha mikononi mwa mtu ambaye anawatesa. Wafuasi hao waliweza kuelekea nyumbani kwake Uhuru Kenyatta kwa mara ya pili, ila hawakuweza kumpata kiongozi huyo. Wakaweza kupatana na maafisa wa polisi ambao wanatoa ulinzi nyumbani kwao Uhuru Kenyatta maeneo ya Gatundu. Wafuasi hao ambao walikuwa wamebeba mabango ambayo yameweza kuandikwa kwamba cost of living imeweza kukaa mbaya hapa nchini, pamoja na kuweza kuweka masufuria kwa kichwa, waliweza kusema kwamba wanamuomba Rais William Samoei Ruto iwapo kama anawajali Wakenya waweze kupunguza gharama ya maisha ambayo imeweza kumfanya ama imeweza kuwafanya hali mbaya ikaweza kuzidi kuwa mbaya hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea mingi zaidi.